Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Seneta wa Baringo Gideon Moi hii leo ameendeleza kampeni ya BBI katika eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, ambapo wito ulitolewa kwa wakazi kusoma na kuunga mkono marekebisho ya katiba pindi kura ya maamuzi itakapofanyika. Moi aliyeandamana na viongozi wengine amesema kuwa ana imani mabunge ya kaunti zaidi ya 24 yatapitisha mswada huo. Viongozi waliokuwepo aidha walimtaka naibu rais William Ruto kung'atuka serikalini iwapo hataendeleza ajenda za serikali. Ibrahim Karanja anaarifu.
Njoro ni mojawapo ya maeneo ambayo huenda ikawa na eneo bunge jipya pindi marekebisho ya katiba kupitia BBI yatakapofanywa. Seneta Gideon Moi akiangazia matunda haya kwa kina.
Hapa Nakuru County utapata karibu bilioni 20 kutoka hii 10 ambayo ninapatanga siku hizi. 10 billion extra. Wewe utakataa pesa hizo?
Kuhusu siasa zinazoshuhudiwa katika mchakato mzima wa kurekebisha katiba, Moi alisema ana uhakika kwamba idadi tosha ya mabunge ya kaunti itapitisha mswada. Wito wa kutenganisha siasa za mwaka 2022 na kampeni za BBI ukisheheni.
Tutanyorosha tuhakikishe kwamba tumepitisha hii BBI kwa sababu BBI ni nzuri. Alafu tutaonana huko mbele na wale wengine.
You cannot, hauwezi kuweka mambo ya katiba sura ya mtu. This is for posterity. Hii ni ya watoto ya watoto ya watoto wetu.
Sisi tuingie serikali ndani. Tumeisikia Salata akisema ndani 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 kabisa.
Kilichojiri katika bunge la kaunti ya Baringo hiyo jana pia kikigusiliwa, wasemaji wakisema kuwa hilo halitayumbisha meli ya BBI.
Nitaingia hiyo Baringo. Ni ma MCA wamekataa, lakini sikusema kwamba raia wamekataa. Watatuona huko saa ile tunapitisha hii referendum. Tutaenda huko groundwork na watajua.
But I can assure you one thing. That was you MCAs wa Baringo County. But I know for a fact the people of Baringo will pass BBI.
Hasara ni ya kwamba walifikiria watakuwa kielelezo, lakini BBI inapita kokote katika Kenya, na BBI itapita mpaka referendum.
Referendum ndio nyinyi wananchi ndio utaamua, na niko na hakika kwamba nyinyi utapitisha.
Naibu wa Rais William Ruto na mrengo wake wa Tangatanga walielekezewa kidole cha lawama kwa kutounga mkono ajenda za serikali.
Your Excellency, with all the love we have for you, I know one day you will be remembered for having loved this country more than anybody else. But for now, hii watu wanakojoa hapa ndani, they have to be dealt with.
Utukubalie tu kama wabunge. Utupatie tu hiyo ruhusa. We have the numbers. We will help you get rid of him from your back. Aende apumzike, ajaribu serikali ingine ya baadaye.
Katika mkutano wa awali na wawakilishi wadi, Gideon alisema kuwa licha ya mvutano ulioshuhudiwa bungeni Baringo jana, kaunti hiyo ni miongoni mwa kaunti zitakazonufaika zaidi na marekebisho ya katiba. Ameapa kuendeleza kampeni hizi za marekebisho ya katiba, ziara yake kesho ikimpeleka magharibi mwa taifa. Ibrahim Karanja, KTN News.
Joto la kisiasa.